Ripoti ya leo, kipindi chako bora ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Tunakuwa tunaungana pamoja na kuyafahamu mengi zaidi kuhusu maisha. Asante sana wewe ambao unafuatilia ripoti ya leo kila siku. Leo tunapata nafasi ya kuweza kusogea mbele zaidi katika mkasa ambao tupo nao katika msimu huu, na tupo na mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rahma, na mengi Rahma anatueleza. Basi leo tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi na kuendelea kuifahamu safari ya Rahma, nini hasa ambacho anataka kutueleza. Tunao Airtel Tanzania, wahisani wetu ambao wanatupa nafasi katika ripoti ya leo. Airtel Super 4G ndo kubwa zaidi kabisa. Airtel Super 4G na kufanya wewe uweze kufanya kazi zako kwa spidi zaidi. Una download faster, una upload kazi zako faster kwa sababu tu ya hii kasi ambayo iko ndani yake. Nakumbuka ukihamia Airtel na smartphone yako unapata zile double data, na hii ni kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bundle la internet ambayo utaitumia kwa spidi ya Super 4G. Mimi nikushauri tu hakikisha unakuwa na line ya Airtel. Ukiwa na line ya Airtel unakuwa umechagua jambo jema sana, na haya yote mazuri ambayo tunayozungumza yatakuwa sehemu yako pia, kwa sababu tu una line ya Airtel. Airtel, the smartphone network. Rahma anasema nipo katika giza zito sana, nisikie nazungumza haya mimi, lakini usitamani haya yaweze kutokea katika maisha yako, ni mazito kweli kweli. Rahma anasema sijui lini nitarudi nyumbani, nawaza nakosa majibu, lakini nataka nipambanie ili nilipe kile kiasi ambacho nadaiwa. Naogopeshwa na lugha ambayo alizungumza yule kijana ya kwamba unadhani hata ukikamilisha hicho kiasi cha fedha watakupa pasipoti yako, wewe ndio unakuwa mtumwa wao. Lakini hapa nina namba ambayo ni yule mzee mwenye miaka mingi ambaye aliniambia nimekupenda binti, kweli kabisa nimekupenda, na ameweza kutoa kiasi cha fedha na kumpa yule kijana, lakini kijana hajanipa chochote, lakini huyu mzee hajanitumia kwa chochote kile. Niko na namba ya mtu huyu. Mtu huyu inawezekana akawa ni mwema. Rahma anasema nakutana na wateja tofauti tofauti, wale wazungu na hata wa ngozi kama ya kwetu, hao wote nakutana nao. Hakuna mteja yote anayekuja sawa sawa na uhitaji wake na kiwango chake cha fedha, basi anapata huduma. Kiukweli kazi hii inachosha sana, hasa kama hauko na utayari nao. Toka nimeonana na yule mzee ziliweza kupita kama wiki 2, lakini nakumbuka niliweza kutamani kuweza kutoka, kwa hiyo niliweza kuomba ruhusa, nataka angalau nikarefresh akili, maana kulikuwa na mfululizo sana wa wateja. Wananiona kama sasa hivi nimeshaanza kuzoea kazi, na kwa sababu wanayo pasipoti yangu wanajua sitaenda popote. Waliniambia ni wewe tu. Sawa sawa, kweli niliweza kutoka zangu. Rahma anasema nikapata pia nafasi ya kuweza kumpigia yule kaka ambaye tulikutana naye kwenye baa. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani kule tukakutana. Akaniambia vipi ulikutana na yule mzee? Nikamwambia mbona ulichukua pesa na hujanipa chochote? Yuko sasa? Mimi najua utaneemeka kwa mengi kwa yule mzee. Kwa nini nikupe? Hii ya kwanza ni fungu langu, zinazofuata ndo fungu zako hizo. Kwani leo sikakupa mtonyo? Yaani kwamba amenipa hela sasa. Nikaambia lakini utakiwa kuniambia. Akaniambia tunaishi hivi, mimi nimekufanyia mchongo, wewe ungeweza kumuona wapi yule shefa? Ungemuona wapi yule Peleje? Ungemuona wapi? Mimi ndo nimemuona, mimi ndo na access ya kumuona. Kwa hiyo sehemu ya kwanza lazima nipe mimi. Baada ya hapo nyinyi mtakapokutana mkaongea, mtajuana nyinyi mbele ya safari, mtalipana msilipane, mmeamua kwa wapenzi, hiyo ni juu yenu. Ndio tunafanya kazi kwa mfumo huo. Nikaambia tuachane na hayo. Niwezaje kupata passport yangu? Akaniambia mpaka sasa hivi una kiwango gani ambacho unadaiwa? Nikamueleza. Akaniambia bado kingi. Akaniambia lakini watu hawa sidhani kama wanaweza kukuachia hata baada ya kuweza kukamilisha hicho kitu. Nikaambia ndo nataka unieleze namna gani naweza nikapata passport yangu nikisha kamilisha fedha wanayonidai. Akaniambia nikwambie Rahma, unakumbuka sentensi ambayo nilikwambia relax kwanza. Huu mji ni mzuri sana, lakini unahitaji kurelax. Alafu futa pia mambo ya kurudi nyumbani, pengine ikakuchukua miaka mingi sana kuwa hapa. Nikamwambia kwa nini kama nafanya kazi kwa bidii, lengo niweze kuwakusanyia fedha yao ambayo wanahitaji. Akaniambia hao watakutumia, utalipa hiyo fedha mara 100.
Nikaambia kwa nini? Hayo sio makubaliano yetu, inakuwa ni tofauti. Akasema ndivyo ilivyo. Nikamwambia sasa nilikuwa nawaza, mbona naona yule mzee kama ni mtu mwema, hawezi kunisaidia. Akacheka akaniambia, unajua mtu huyu anakuona wewe namna gani? Anaweza kana kuona mbuzi tu, yupo kwa ajili ya kustarehe na wewe. Nikamwambia kwa nini, mbona naona ni mtu mzuri? Akasema basi ni kwa sababu anajua anataka kustarehe na wewe, lakini sio mambo mengine. Unadhani ni mtu mwema hivyo? Hapana, mimi namjua ni mkatili tu kama wakatili wengine. Achana naye, usizungumze naye mambo yote kukuhusu wewe, na usiruhusu akujue pia. Fikeni, fanyeni kinachowakutanisha, sepa zako, asijue chochote. Akijua chochote hachelewi hata kukuchongea yule. Nikasema sawa. Basi tukapiga piga story mbili tatu, lakini nikawa nimepata rafiki ambaye naweza nikashare naye mawili matatu. Nikamwambia poa, basi tutawasiliana. Akaniambia chochote ukiwa na shida ni cheki. Nikamwambia poa poa. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Rahma. Rahma anasema basi nimerudi zangu moja kwa moja katika sehemu yangu ya kazi, naendelea kupiga kazi kama kawaida. Nakumbuka nikapata tena chance ya kutoka. Yaani mimi mpaka nipate chance ya kutoka, kwa inaweza kupita wiki, ikapita wiki mbili hadi mwezi ndo natoka. Kwa hiyo nikiwa kazini huku naendelea kama kawaida, ni kutumika tu na wateja ambao nakuwa nawatafuta kwa namna ambayo nimekueleza. Raia anasema nilipopata nafasi ya kutoka, mtu wa kwanza tu kumpigia alikuwa ni yule mshikaji. Nikampigia. Akaniambia vipi Rahma, uko wapi? Nikamwambia niko around leo. Akasema naona leo umeachiwa huru. Nikamwambia yeye nataka hata nikae sehemu ni refresh akili. Akasema poa. Akanielekeza sehemu niende. Kweli nikaenda. Nilipoenda nikamkuta yuko na washikaji zake. Washikaji zake kama 7 hivi wamekaa kwenye meza moja. Basi na mimi nikawa nimeketi pale, akanitambulisha, anaitwa Rahma, ni rafiki yangu na nini, tayari kaka ameshakuwa rafiki yangu. Tukaanza kupiga stori za hapa na pale, na tukiwa pale akaniambia vipi, nikupe kichwa? Kuna mtu wa maana sana leo hapa, niambie nikupe kichwa. Nikamwambia wewe usemavyo, kama yuko vizuri wewe usemavyo sawa. Akaniambia tulia, sasa hivi mchongo unakamilika, fungu la kwanza la kwangu. Nikamwambia tutazungumza, mimi kwa kweli kuchukua yote, afu vipi sasa asiponitafuta tena? Hayo mambo mimi ndo sitaki. Akaniambia tutaongea, basi wewe tulia. Rahma anasema kweli nikiwa hapa akapambana vile anavyoweza, akaniambia sasa unamjua mtu mwenyewe ambaye nakuunganisha naye, mtu wa maana. Mimi nakwambia ni wewe tu sasa, ukienda huko fanya mautundu yako. Mautundu yako ya ndio yatakupa chance ya yule mtu kudata kuona na sababu ya kukutafuta. Ukifanya uzembe utafutwi, inakuwa imekula kwako. Sikuwa najua ni nani, lakini nilikuwa najua ni vile ambavyo yeye anafanyaga siku zote kunitafutia wanaume wazee. Ni kama yule, nakumbuka hata siku zile nilikuwa nazungumza naye akaniambia kuna mzee mwingine pia, yani ana siku hata nyingi anaweza akafa. Kwa hiyo waga wana hela hela zile wanazitumia tumia ovyo kwa ajili ya starehe, ni kuunganishe naye. Kwa hiyo ni wazee wa kizungu ndo chance inakuwa napata mimi kuweza kuwa nao. Na hata wateja pia wazee wazee hawa nilikuwa nawapatapata. Ehe, na kuna namna yao ambayo waga wazee wanapenda wenyewe. Kukutana naye ukimfanyia anafurahi. Kwa hiyo nikajua ni wazee kama kawaida. Rahma anasema basi nikawa nimetulia, tukawa tunapiga pale kilevi, kwa sababu na mimi sasa hivi natumia kilevi, najichanganya na nini, mambo yanaenda hivyo kwa sababu maisha ndo haya haya. Rahma anasema basi huyo kijana akaniambia sasa hama meza. Hama meza bwana, nenda kwa mshikaji. Nikamwambia sasa hujanielekeza ni yupi? Akaniambia ndo unageuka hapa, unaenda unasimama pale. Alafu mimi nakuja na kupeleka kwenye hiyo meza. Kaambia poa. Basi kweli niliweza kusimama pale, nikafuata maelekezo kama alivyonielekeza. Nikaenda nikasimama sehemu, kweli akaweza kunipeleka kwenye hiyo meza. Na haraka anasema niliweza kupelekwa kwenye meza. Meza alikuwa amekaa kijana, ana asili kama ya shombe shombe hivi, yani kama rangi yake kama ni afkasti, yani ana weusi lakini pia kama ana weupe. Asijua wazazi wake wamemix, lakini ndivyo muonekano wake ulivyokuwa. Very smart. Yani kijana handsome kweli kweli. Ndiye ambaye nimeweza kupelekwa sasa kama mimi kama Yani ndo mteja wangu. Nikafika nikaketi na akanisalimia, tunazungumza lugha ya Kiingereza, na akaniambia unatokea nchi gani? Nikaweza kumwambia nchi inayotokea. Nikamwambia na wewe pia unatokea nchi gani? Akaniambia utajua tu, unataka kujua utajua tu. Basi nakumbuka huyo mshikaji naye akachangamsha changamsha pale genge nini, akasema sasa mimi niwache kwanza mzungumze. Na huyo kijana akamwambia asante, naona leo umeniletea kifaa bomba zaidi. Nakumbuka huyu mshikaji akacheka akasema, yani mimi si unanijua waga na mambo mazuri, sijawahi kukuletea kitu kilichopooza, kilichochoka, vitu vyangu fresh kabisa, huyu fresh kabisa. Nakumbuka wakacheka. Ndio hivyo, mimi ndio maisha. Kwa hiyo mimi najiuza, huyu kaka anajua mimi najiuza, nimekuja hapa kwa ajili ya kutumika niweze kupata fungu langu niondoke.
Ripoti ya leo ubaoni.
Tulikaa pale, akaniambia agiza unachotumia. Nikamwambia poa. Kweli aliweza kuniagizia kilevi, nikaendelea kutumia, nikaendelea kutumia, na yeye akaendelea kutumia. Yeye akanywa zaidi. Yaani kama mtu anakunywa, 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 haniambii tuondoke, na muda unaenda pia, na mimi natakiwa kuweza kurudi kule kwenye kifungo changu. Yaani hivyo, lakini akanywa sana, lakini akaniambia usiniache peke yangu. Usiniache peke yangu, kwa sababu nilikuwa namwambia mimi naondoka. Naondoka kwa sababu muda unaenda, yani lazima niweze kurudi nyumbani. Lakini akasisitiza naomba usiniache. Nikamwambia hatuwezi kukaa hapa muda wote. Akaniambia naomba unipeleke nyumbani. Nikamwambia nyumbani kwenu wapi? Yani mimi nakupeleka wapi saa hizi? Nikasema hapana, naomba uondoke kama ambavyo unaondoka siku zote. Siwezi kufanya chochote kukufikisha nyumbani kwenu. Nikawa naondoka, akanishika mkono kwa nguvu. Akaniambia please usiniache hapa, naomba unipeleke kwetu. Unajua, nikaguswa, nikaona huruma. Mtu huyu kashampa pesa yule mshikaji, na tumekaa hapa ni zaidi ya kula tu na kunywa, hajaniambia chochote mpaka amekuwa na hali kama hii. Nikamwambia nielekeze, nikupeleke wapi? Ndipo alipoweza kunielekeza. Ilibidi tuchukue taksi ili atupeleke na mimi nimfikishe na niweze kurudi nyumbani. Rahma anasema nikiwa niko na msongo wa mawazo sana kwa sababu sijarudi kule na hawajanitafuta kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi kuna simu wamenipa ninatumia, wala hawajanitafuta. Rahma anasema tuliweza kufika kwenye hiyo nyumba ambayo kijana alisema ndiko anakoishi. Basi wakati nashuka nikamwambia yule dereva taxi, nikamwambia utanisubiri hapa, ninampeleka tu huyu. Akaniambia poa. Kweli nikawa nimemshika namsaidia ili kuweza kumuingiza hapo kwao na mimi niweze kuondoka zangu. Na Rahma anasema niliweza kufika mpaka kwenye lango la hapa na nikagonga kengele. Na nilipogonga kengele aliweza kutoka mama mmoja ambaye alikuwa na yeye kama shombe shombe fulani. Alipomwona huyo kijana akasema, ni nini mwanangu? Nimekutafuta siku nzima. Ni hasira gani hizo ulizokuwa nazo? Akanipokea kijana wake. Akaniambia umemtoa wapi? Nikamwambia huyu kwenye baa moja hivi. Akaniambia wewe nani yake? Nikamwambia ni rafiki tu. Akaniambia asante, nakushukuru sana. Ni kijana wangu. Nimemtafuta siku nzima bila mafanikio. Nikawa nimechanganyikiwa. Hapa ndugu zake bado wanamtafuta. Kuja niwaambie sasa amepatikana. Nakushukuru sana. Karibu angalau hata nikuandalie chochote. Nikamwambia asante. Mimi nawahi nyumbani. Kweli niliweza kutoka kwenye ile lango katika hii nyumba, nikaingia kwenye taksi na safari yangu ikaanza. Nikaweza kurudi moja kwa moja kule katika eneo ambalo mimi nakaa. Kiongozi wangu akaniambia leo ulikuwa wapi? Nikamwambia ni baa tu, nilikaa tu hapo baa kwa muda mrefu. Akaniambia umeshaanza kupata washikaji? Umeshapata boyfriend? Nikamwambia hapana. Akaniambia kuwa makini sana, narudia hii sentence, kuwa makini sana. Watu ambao ni salama kwako ni sisi, lakini sehemu kubwa watu watakaosogea kwako si salama, watakuumiza, watakujeruhi.
Kumbuka uko nchi za wageni, wakati mwingine unaweza ukatuona sisi kama wakatili fulani, ukaona nimepata mshefa fulani, huyo ndo wa maana zaidi, atakuumiza, utakufa. Tulia, acha kufanya ukahaba usiokuwa na maana, lipa deni lako, uangalie maisha mengine ambayo tutakupa maelekezo sisi. Usione sisi tumetulia hapa, mji huu hauko hivyo unavyodhani. Acha kwenda pupa. Nikamwambia nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa ulichokisema. Akaniambia au mawasiliano ambayo tumekupa yanakupa uchizi? Nikamwambia hapana, ni vile tu ambavyo niliamua kukaa ni refresh akili nicheze mziki, kuna ubaya? Akaniambia hakuna ubaya, hamna shida, poa. Nikahisi kama ni mtu ambaye pengine anajua ninapoenda. Nikahisi labda kuna kitu ameweza kufanya kwenye hii simu, kwa hiyo popote ninapoenda wao wanajua. Nilihisi hivyo. Nikasema potelea mbali. Kweli niliporudi ni kazi, hamna kitu kingine, ni kazi ya kujiuza, ni kujiuza, ni kujiuza, ni kutafuta wateja kama kawaida. Nimekaa kama baada ya siku tatu, nakumbuka nikiwa nimemaliza kazi zangu za hapa na pale, nikawasha simu kwa sababu simu yangu haipatikani mara kwa mara. Hata yule nilipokuwa namwambia kwamba napatikana, sio kweli, inapatikana pale ambapo sana kuwa free, ni muda wa kupumzika. Rahma anasema basi siku moja niweza kupata simu ya huyo kaka ambaye mara kadhaa sasa nimekuwa nikikutana naye na akiniunganishia dili la hapa na pale, ndo kama yule mzungu na huyo mwingine pia Kiafrika ambaye ametoka kuniunganisha siku si nyingi sana. Nakumbuka akaniambia, vipi bwana, wewe unasema kwamba unapatikana muda wote, simu yenyewe napiga haipatikani. Nikamwambia niambie. Akaniambia bwana, yule mtu amenitafuta. Nikamuuliza yupi? Akaniambia yule kijana ambaye ulimpeleka kwao siku zile bwana, amenitafuta, nataka kujua unakaa wapi. Sasa wewe mwenyewe unakaa sehemu ambayo hutaki hata mtu mmoja kuweza kumueleza, ila mimi nitapajua tu. Nikamwambia poa basi tamcheki. Akaniambia ulichukua mawasiliano yake? Nikamwambia ndio nayo, nitamcheki. Akaniambia poa basi, na madili kibao yani. Nikamwambia fresh. Rahma anasema basi kweli siku nilipopata nafasi ya kuweza kutoka, niliweza kumpigia mshikaji. Nikampigia simu nikamwambia leo niko free. Akaniambia kwani tusionane kwanza? Nikamwambia poa. Basi kweli tuliweza kuonana naye. Akaniambia basi ungeenda kwa yule mshikaji tuweze kumalizana naye, mimi najua tu atakupa fungu la maana. Nikacheka tu. Akaniambia kuna dili jingine pia. Nikamuuliza lipi? Akaniambia ni yule mzungu wetu analalamika, yani akupati, alafu humtembelei tembelei, tafute tafute yule, kwani ukuridhika na alichokupa? Nikamwambia unajua ratiba zangu zimekuwa tight sana, unajua sio rahisi kuweza kupatikana, lakini ile kupata muda kama ambavyo anataka ndo ngumu, mazingira yangu yaruhusu. Akaniambia mtoto, unajua kuwachanganya watu. Nakwambia sijaamini kama huyo kijana anaweza kutafuta, unajua huyo kijana sio wa hivyo yani, naonaga kama ni kijana mwenye msongo wake wa mawazo yani. Alivyoniambia hata nikashangaa, labda kwa sababu pia kufanya chochote. Akaniambia lakini mimi ninavyomjua kuna wengine wasichana akikaa nao tu akipiga nao chochote waga imeshatoka, sijawahi kuona yani, sijajua sasa ana kipi, lakini we nenda kamsikilizie. Akaniambia sasa hivi mimi nishachukua mafungu yangu, hayo yote yanayokuja ni ya kwako. Nikacheka nikaambia uishiwi vitu huko. Rahma anasema basi kwa sababu nilikuwa nipo free kweli niliweza kumtafuta huyo kijana na niliweza kujitambulisha kwa majina yangu. Akaniambia njoo, akanielekeza mahali alipo. Kweli niliweza kwenda mpaka mahali alipo. Nikafika, akaniambia Daise, yani kumbukumbu za kuhusu wewe zinakuja mbali sana. Nikamwambia ina maana hata nilivyokuwa nakuja kwako ni pombe pale zilikuwa ziko kichwani tayari. Akasema wewe acha tu. Ni siku kwangu ilikuwa ngumu sana. Nikajikuta naanza kutumia kilevi mapema sana. Lakini kushukuru kwa sababu uliweza kunifikisha nyumbani salama. Unajua mamangu amekuwa akinihoji yule ni nani aliyekuleta nyumbani. Hajawahi kuona kitu kama hicho. Hajawahi kuona msichana analeta nyumbani. Anashangaa huyu ni nani? Na anasema nataka kumuona yule msichana ni nani. Anasema nimempenda sana. Nikabaki tunacheka kwa sababu hata ulipo mimi sipajui. Hata namna ya kukupata pia ikawa ni ngumu. Ndio nikakumbuka ngoja nimcheke mshikaji. Akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Rahma, si nishakwambia.
Akaniambia oh. Akanitajia jina la yule kaka ambaye ndo ananiunganishia hizi deal. Akaniambia ni nani kwako? Nikamwambia ni rafiki. Akasema au ndo vile anakuwa mtu wako afu baadaye anaanza kukuuza? Nikamwambia hapana, ni rafiki, ni kama kaka, tunaheshimiana. Akasema vizuri. Akasema umeanza shughuli ya kujiuza lini? Nikamwambia hata sina muda mrefu sana, nimeanza tu siku si nyingi. Akaniambia kwa nini umechagua kuweza kufanya hiyo kazi? Naona wewe ni msichana mzuri. Nikamwambia kwa wanaojiuza ni watu ambao hawako vizuri kichwani? Hapana, ni maamuzi tu ambayo mtu anayafanya, mwisho wa siku anapata kipato ambacho kinamwezesha katika majukumu yake hapa na pale. Akasema oh, vizuri. Nikamwambia ndio. Nikamwambia umeniita, nataka kujua kuna nini kinaendelea, ratiba zangu waga ziko tight sana. Akasema usiniambie kuna mteja mwingine sasa hivi. Basi cancel kuhusu mteja mwingine sasa hivi, kwa sababu nitafidia hicho kiasi ambacho alipaswa kukulipa, au kama bado hajakulipa cancel, kwa sababu nitalipa hivyo vyote. Nikamwambia sio habari ya kulipwa, ni habari ya muda na ratiba ngumu sana. Kwa hiyo siku zile umenipotezea muda sana. Akaniambia nitafidia pia ule muda, wala usijali. Mimi nimekuita nataka tuzungumze tu, nahitaji company. Nikamwambia sawa. Akaniambia tule tunywe, tukae tupige story tu, mimi wala sihitaji hivyo unavyodhani wewe, nahitaji tu company ya story. Nikacheka. Nikamwambia nataka unywe kama siku zile, uniletee matatizo, sitakaa muda mrefu kwa sababu mimi na ratiba ngumu. Akaniambia umeolewa? Nikamwambia hapana, na kazi tu ambazo nafanya ambazo zinanikeep busy. Akaniambia ndio nimekwambia ziailishe kwa leo, nitalipa hivyo vyote. Simuelewi, unajua atalipa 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 atalipa. Lakini kweli niliweza kukaa na huyu kijana, tukaanza kula, tukaanza kunywa, tukapiga stories hapa na pale, tukanywa tukanywa. Akaniambia naomba leo pia unipeleke nyumbani. Nikamwambia mbona hujalewa, mbona uko vizuri? Akasema nipeleke tu nyumbani, kama moyo wako unaweza ukawa na amani, nipeleke tu nyumbani. Tumeshakaa, tumekula, tumekunywa, tumepiga story mbili tatu. Nikamwambia haina shida. Kweli yeye ndo aliweza kuendesha gari yake na tukaenda moja kwa moja mpaka kwao. Na pakumbuka kwa sababu siku zile akiwa amelewa niliweza kumleta mpaka hapa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Rahma anasema kweli tulipofika hapa aliweza kugonga honi, geti ikafunguliwa na tukamuona mama huyu ambaye nilimuona siku zile. Niliposhuka akasema, oh mwanangu, karibu. Zatoka siku zile. Nikamwambia ni nzuri. Nikamsalimia kwa heshima sana. Unajua kama kawaida yetu sisi wa Tanzania tuna utaratibu wa kuheshimu watu walio wakubwa kwetu. Kwa nikamwona ni kama namuona mamangu, nikampa heshima sana. Akasema basi nilikufurahia sana. Namsumbua mwanangu, binti umemtoa wapi? Nikacheka. Akasema twende hata tupate kahawa. Nikaambia asante. Ikabidi nibaki tunamwangalia kaka, naye akabaki tu niangalia. Basi ikabidi nitii kile ambacho mama anasema. Nikaweza kuingia kweli ndani. Nilipofika ndani kweli mama akaenda kuandaa kahawa, ni pazuri, naona wana maisha tu mazuri. Hivyo nikakaa hapo, kaka kaanza kunipigisha story, anasema mama ana upendo sana mamangu. Ananipenda sana pia. Yaani akiona na matatizo anachanganyikiwa sana. Na mama anawapenda marafiki zangu sana. Karibu sana bwana, hapa ndo nyumbani. Naona siku zile tukupata chance hata ya kukaribishana, hapa ndo nyumbani, na ndo mamangu. Na niko na ndugu zangu pia tunakaa hapa, sema wako busy busy, wengine wanasoma. Akaniambia tupo watatu tumezaliwa na tuko hapa. Utatufahamu kama utaendelea kuja hapa utatujua tu zaidi. Nikamwambia asante. Kweli mama baada ya kuweza kukamilisha hii kahawa akaja pale na kuniambia karibu mwanangu. Nikaanza kutumia kahawa. Ananiambia unaishi wapi? Huyu kijana ananitazama, nitajibu nini kwa sababu sijasema kwa mtu yoyote mahali naishi. Basi nikamwambia eneo ambalo siishi, yani si la kweli. Nikaeleza napoishi lakini si ukweli kwamba ni maeneo ambayo naishi. Akaniambia vizuri. Akaniambia karibu sana mwanangu, unatoka nchi gani? Nikamweleza natokea Tanzania. Akasema oh, karibu sana. Akaanza kuelezea sijui mlima Kilimanjaro, sijui nini na nini kutoka Tanzania.
Kwamba amekuwa anatamani siku moja aweze kufika, lakini hakufika, ila na rafiki yake ambaye yeye ndo aliwahi kufika Tanzania na akaenda kutalii, akavutiwa sana. Kwa hiyo alivyomueleza na zile picha alivyoziona, alitamani naye kufika, lakini ndo hakuwahi kubahatika mpaka sasa umri umekuwa mkubwa. Lakini mtoto wake akamwambia, mama, hujataka tu kwenda, basi safari kama unataka kwenda utaongozana naye, mtaenda wote kwenda kutazama huo mlima. Basi wote tukajikuta tunatabasamu. Basi nikajikuta yani kama nimekuwa nyumbani hivi, yani kwa huyu mama jinsi ambavyo alikuwa anazungumza na mimi, yani kama mama yangu, yani kama niko nyumbani. Aliweza kuandaa chakula nikala, yani nikajikuta nafurahia sana katika mazingira ambayo hata sikuweza kutegemea. Basi tulivyomaliza, huyo mama akaniambia, mwanangu, njoo muda wowote, mimi mama yako niko hapa. Yani nikajikuta nasikia raha kabisa moyoni. Kaambia asante, asante sana. Yani mama huyu alivyonikarimu wakati ananiaga akinikumbatia, moyo wangu ukapata uchungu, maana mimi nimemwacha mamangu Tanzania na sijui lini nitakutana na mamangu. Nikajikuta nashindwa kujizuia, machozi yakaanza kunitoka. Lakini niliweza kuhakikisha huyo mama haoni kile ambacho mimi kimeweza kunikuta. Tukaagana naye na huyo kaka akanipeleka kwenye gari yake ili aweze kunipeleka huko nakokaa. Akaniambia, nini umekumbuka? Mbona macho yako yana machozi? Nikamwambia nimemkumbuka mamangu. Akaniambia, umemkumbuka unamaanisha nini? Yani yupo hai au? Nikamwambia yupo hai. Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia acha tu, maisha yamekuwa yananichanganya sana. Akaniambia kivipi? Nikamwambia tu ni safari tu ya maisha. Akaniambia nieleze nini kinachokusonga, kwa nini unalia? Nikamwambia nimemkumbuka mamangu, yaani kumuona mamako vile ambavyo pia amenipa huduma, nimemkumbuka sana mamangu. Nikaanza kulia tena baada ya kuanza kuyazungumza hayo. Nakumbuka huyo kaka aliweza kupaki gari, akaniambia ungeniambia tu, kuna shida gani? Kama mama yupo kuna uwezekano wa kumuona, na kama uko busy na kazi unaweza ukamtumia nauli akaja kukuona. Nini kinachosumbua? Nikabaki nikilia. Lakini yule kaka akaniambia, najua unavyojisikia, hata mimi kuna mazingira mengine napitia, najikuta nakuwa na uchungu sana, na uchungu moyoni sana, yani hivyo. Lakini ni vizuri kuweza kushare na wengine pia. Mimi ni mtu sahihi ambaye unaweza kuzungumza na mimi. Nini kinakusumbua? Nikamwambia namkumbuka mamangu, lakini sijui nitamuona lini. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia hapa nilipo natakiwa nifanye kazi ya watu mpaka nikamilishe ndio niweze kupata pasipoti yangu ya kurudi nyumbani, angalau ataweza kumuona mamangu. Machozi yaliendelea kunitoka zaidi nilivyoanza kuzungumza sentensi hiyo, kwa sababu moyo wangu umejaa uchungu unapoyakumbuka haya. Akaniambia, wewe huwa nasikia kuna wasichana wanashikiliwa pasipoti zao, wanatumikishwa katika mambo yasiyofaa. Unataka kuniambia na wewe umekuja hapa nchini kwa namna hiyo? Nikamwambia ndiyo, lakini sikuwa najua kama hicho ndicho kitu ambacho kiko mbele yangu. Nikaambia nilijua nakuja kufanya kazi ya supermarket, na ndivyo ambavyo rafiki yangu ambaye ndo nilikuwa na chat naye alivyonieleza. Lakini nilipokuja kila kitu kimebadilika na rafiki yangu simuoni tena. Nilizidi kulia zaidi. Akaniambia ni magenge ya watu wa hatari sana, kwa kuwanunua binti wa Kiafrika na kuja kuwatumikisha kwa kingono. Kwa hiyo unasema unakuwa busy, kwa hiyo ndo wao wanakutumikisha? Nikaambia ndio, hujiuza kwa kupitia mitandao na wao ndo wanatoa mwongozo. Akaniambia najua wako wasichana wa Kiafrika wanatumikishwa hivyo. Nasikitika sana kwa sababu wanatumikishwa na sisi wa Afrika wenzao. Kwa hiyo unakaa wapi? Maana hiyo unakaa una maana kwenye magulio. Nikamwambia hapana, sikai kwenye magulio. Ninakaa sehemu nzuri tu, nakula vizuri tu. Wamenishikilia mpaka atakapokamilisha kulipa fedha zao. Akaniambia ni wauni, hautakiwi kuwasikiliza kwamba mpaka ukamilishe fedha yao. Ni kiasi gani wanakudai? Nikaweza kumwambia kiasi ambacho anadai. Umelipa kiasi gani? Nikamweleza kiasi ambacho nimelipa. Akaniambia sio maisha salama, au watu watakutumikisha na mwisho wa siku watakuua. Ni magenge hatari sana. Pole sana. Rafiki yako ina maana yeye yumo katika hayo magenge? Nikamwambia mpaka sasa hivi sijui, kwa sababu toka nimefika hapa Hakuwahi kupatikana tena. Akaniambia, maskini, pole sana. Haya ni maneno ambayo ndugu yetu anatueleza. Nini ambacho ndugu yetu Rahma anataka kutueleza? Ni wewe msikilizaji kuendelea kufuatilia zaidi kile ambacho ndugu yetu Rahma anatueleza. Kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi na kuweza kuyafahamu mengi zaidi, lakini kipekee sana niweze kuwashukuru Airtel Tanzania ambao ndio wahisani wetu ambao wanatupa nafasi. Na nikwambia ukichagua Airtel wewe ni mjanja sana. Airtel the smartphone network. Mpaka kesho, mimi Veronica Frank, asante.
Ripoti ya leo ubaoni.
TikTok.
Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.